Na mtazamaji wa Biomedia Chagala Official Rose D, kama ilivyokawa kama kawaida, tunagedha hii kunako channel yako pendwa kabisa ya Biomedia ili tuangazie makubwa kabisa ya habari ambayo yameweza kujitokeza leo bana. Tuko na story mama mzazi wa mwanadada Zuchu, bibi Khadija Omar Kopa, unaambiwa amevunja ukimya, afunguka mazito kweli kweli kuhusu Zuchu kumblock Diamond Platnumz na mama yake Mama Dangote. Sasa kwenye mitandao ya kijamii iko story ambayo tunaiona imeshika kasi kweli kweli, na ni story ya bidada Zuchu, malkia wa kutoka pale Usafini na mke halali wa bwana mkubwa Diamond Platnumz, Zuhura Othman. Bana, siku ya majuzi aliweza kushangaza mitandao ya kijamii mara tu baada ya kufanya tukio kubwa sana ambalo liliwaacha mashabiki zake midomo wazi. Lakini pia hii likufuatia tukio la kumblock Diamond Platnumz mama yake ambaye ni Bisanda, unaweza kumuita Mama Dangote, pamoja na meneja wake. Sasa uamuzi wa Zuchu kumblock Diamond na mama yake pamoja na meneja uliofanya mashabiki kujiuliza kuwa nini sababu pengine ya Zuchu kufanya hayo, kwani Diamond kamfanya nini Zuchu? Mbona imekuwa ni ghafla sana? Wambea kiukweli, kama ambavyo tunawafahamu, walijitahidi kuzungumza yao sababu ya Zuchu kumblock Diamond Platnumz na mama yake. Tukianza na bidada Maimartha, yeye bana aliweza kuongea yake kwa kudai kuwa mama Diamond sijui kakataa Diamond kumjengea nyumba Zuchu, kwa hiyo Zuchu alimind. Lakini pia alisema familia ya Diamond Platnumz imekuwa ikimtenga sana bibia, kuonekana kuwa Diamond astahili kuwa naye kimapenzi, japokuwa mama Dangote pia aliwahi kulikanusha hilo ili kudai kwamba hahusiki swala la mapenzi ya Diamond pamoja na Zuchu, huwa hajawahi kuingilia, wasio wanamuhusisha. So mara tu baada ya Mama Martha kuongea hayo kuhusiana na sababu ya Zuchu kufanya hilo tukio, Mange bana naye tuliona aliweza kujitokeza na kuweza kuzungumza kwamba sababu ya Zuchu ni kwamba alimind Mama Dangote kutokana na yeye kumkataza Diamond kumfanyia sherehe. Utakumbuka ile ndoa yao ya mkeka bana, Zuchu alidai kwamba iko sherehe ambayo ingefanywa. So mara tu baada ya Mama Dangote kukataa Diamond asifanye hivyo, Zuchu akamind. So Mange alidai kwamba Zuchu alijiandaa kiukweli kufanya sherehe, lakini kwa vile mama mkwe alimkataza mwanae kwamba asichezee hela kwa jambo lisilo na maana, na tunajua kwamba Diamond anamsikiliza sana mama yake mzazi, sherehe hiyo haikufanyika, jambo ambalo lilipelekea Zuchu kumind. So hiyo pia ilikuwa ni siri ambayo Mange aliweza kuitoboa kuhusu hili la Zuchu na Diamond Platnumz baada ya maneno hayo kuwa mengi mitandaoni, vuta ni kuvute zikionekana kujitokeza kuombea mbalimbali, kila mtu akidadisi lake. Siku ya jana bibi Khadija Omar Kopa, huyu ni mama mzazi wa mwanadada Zuchu, aliweza kupata wasaa kulizungumzia hili pia, na nilikuwa ni kupitia interview ambayo aliweza kufanya na vyombo vya habari. Mama yake Zuchu bana alisema kuwa Zuchu hakumblock mama Diamond na wala hawezi kufanya hivyo, so watu wapuuze hizi taarifa mitandaoni. Ila Zuchu hakuwahi kuwa karibu na mitandao ya mama Dangote. Anasema wewe umeona wapi mtu akawa karibu na mkwe wake? Hana mazoea na mkwe wake. So somo ambalo Zuchu alijifunza akiwa bado mdogo huko Zanzibar lilimfunda kwamba awe na heshima na mama yake mkwe. Kwa hiyo hakuna utofauti wowote ule kati ya Zuchu na mama Dangote. Msilete chokochoko zenu, maana Zuchu na mume wake yuko naye na anatamba naye, hakuna kumwachanisha naye. Anamaliza kupitia interview ambayo anafanya mama wa Zuchu, yeye akikanusha kwamba hili la mama Dangote kublokiwa ni uongo, hajamblock na hawezi kufanya hivyo, na hata akifanya hivyo ni yale mafundisho tu ambayo aliyapata kwamba hatakiwi kuwa na mazoea na mkwe wake. Ili na ukweli ama tunadanganywa? Anyways, endelea kuandika maoni yako juu ya hili, mfuatiliaji wa Biomedia. Unadhani ni kweli Zuchu kamblock mama Dangote na mwanae Diamond Platnumz ama ni kiki pengine inaendelea kutengenezwa? Tuandikie kwenye maoni, kwenye comment section. Baada ya kudondosha comment yako tuweze kupitia next video. Hope umeweza kuenjoy mpaka hapa ambako tumefikia siku ya leo. Endelea kusalia nasi kwa update mbalimbali.